Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema ni lazima kwa sasa tuangalie njia za kupandisha bei ya mahindi ili mkulima aweze kupata tija baada ya wakala wa hifadhi ya chakula kushindwa kununua mahindi waliozalisha. Mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Mhagama ameomba kikao kupeleka hoja bungeni kubadilisha sera ya chakula ili kuruhusu zao la mahindi liuzwe hata nchi jirani.
Tutengeneze mkakati wa kitaifa wa kuongeza thamani ya zao la mahindi kwa kutengeneza mfumo mwingine mzuri wa kuboresha zao la mahindi kama ni zao la biashara katika mkoa wetu, tuweze kuwakomboa wananchi wetu wa mkoa wa Ruvuma. Next, wakishalima hawana mtu, wanabakia wao na mahindi yao.
Tulimshauri kwa sababu takwimu za uzalishaji tunazijua, basi sera yetu iseme kwamba wanunuzi wawe huru, wauzaji wawe huru ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Takwimu za mazao ya chakula zichukuliwe mipakani. Tukishafikia kiwango ambacho tunadhani sasa kilichotoka kinaweza kikiendelea kutoka kitaathiri food security katika nchi yetu, basi tusimamishe.
Mbunge wa jimbo la Nyasa ambaye pia ni naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mhandisi Stella Manyanya amewahimiza wajumbe wa kikao kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda na maeneo hayo yawe yameshalipwa fidia kwa upande wa wananchi.
Tumeagizwa kutenga maeneo kwa ajili ya viwanda ili itakapofika bajeti inayofuata tuweze kusema wilaya ipi imetenga maeneo, tena maeneo haya. Maana sio unaonyesha kwamba eneo ni lile, kumbe halijalipwa fidia na wala haliwezi kutekelezeka. Miundombinu iko mbali, ili mradi umetenga eneo. Lazima eneo liwe rafiki linalowezesha miundombinu mingine ili kuwezesha sawa wajasiriamali kwenda kufanya shughuli zao.
Mwenyekiti wa kikao cha kamati ya ushauri mkoa wa Ruvuma ambaye ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mdeme amewaomba wajumbe kutekeleza agizo la uwekezaji wa viwanda kwa kuwa mkoa wa Ruvuma una viwanda 7 tu kati ya 100 vinavyohitajika.
Kila wilaya na kila mkoa kuanzisha viwanda. Tutashirikishe sekta binafsi kwa sababu sekta binafsi wana mchango mkubwa katika kuchangia maendeleo na uchumi wa taifa letu.
Wakulima wa mkoa wa Ruvuma katika uzalishaji wa mazao kwa mwaka 2016-17 wameweza kuzalisha tani 1,232,776, wakati tani zilizonunuliwa ni tani 11,487, wakati mahitaji ya chakula katika mkoa wa Ruvuma ni tani 338,889, hivyo kubakiwa na ziada ya chakula tani 893,887. Nikiripoti kutoka hapo Songea, Adam Nindi, Star TV.